Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Taarifa kubwa zaidi ambazo na kujuza hii leo ni zile taarifa ambazo zinazidi kutikisa katika upande wa klabu ya Dar Young African. Ndani ya klabu ya Yanga hapa kaiki pana waka moto, mambo yanazidi kuchangamka. Yaani ukiambiwa panazidi kuchangamka, basi ni yale ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii. Jana nilikujuza taarifa ambayo iliripotiwa na mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutoka upande wa Wasafi Media akizungumzia swala la klabu ya Young African na mgogoro mpya ambao wameweza kuingia, mgogoro ambao unaweza kuleta mpasuko katika kipindi hiki ambacho Yanga wakiwa wanaendelea na kambi yao, yani pre-season, katika maeneo ya Avic Town Kigamboni. Tunafahamu kwamba klabu ya Young African ilikuwa chini ya mwenyekiti na mfadhili Yusuf Manji ambaye amefariki katika wiki kadhaa zilizopita katika kipindi cha miaka mitano tokea mwaka 2012 mpaka mwaka 2017. Baada ya hapo klabu ya Young African ikapitia kipindi cha mpito ambacho kilikuwa ni kipindi ambacho Yanga walihangaika, waliteseka. Ilifikia point Yanga Sports Club wakaanza kuchangishana ili waweze kuendesha timu. Nadhani ndio kipindi ambacho Yanga waliitwa kila aina ya jina, wakaitwa Omba Omba, wakaitwa Bakuri FC na majina kadha wa kadha. Baada ya hapo klabu ya Young African wakaja kupata mfadhili mwingine ambaye aliamua kuwekeza kweli kweli, ambaye ni GSM Ghalib Saidi Mohamed. Kupitia GSM walimtumia engineer ambaye alikuwa upande wa GSM na makampuni yote ya GSM ambaye ni engineer Hersi Said, akawa ndiye ambaye anaiwakilisha GSM kunako klabu ya Yanga. Ufadhili mkubwa wa GSM ndani ya klabu ya Yanga ulikuwa ni mkubwa sana. Baada ya hapo Yanga tumeshuhudia ikiamka tena na ikianza upya. Na mafanikio makubwa ambayo GSM ikiwa inaifadhili Yanga ni kwanza kutengeneza miundombinu mizuri, kuwa na kambi maalum ambayo tumeiona miaka yote hii, kambi iliyoko maeneo ya Avic Town Kigamboni. Na msimu wa 2021 2022 Yanga ikaanza kutoa makombe tena, ikawa ni mfululizo hadi sasa. Ndio tunatazama msimu wa 2022 2021 22, 2022 23 na 23 2024. Hiyo ni makombe ya ligi kuu pamoja na back to back ya kombe la FA, pamoja na kufika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia kufika kombe hatua ya robo fainali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Ni hatua ambayo klabu ya Yanga ni miaka mingi hawajafikia hatua hiyo, lakini kupitia udhamini na ufadhili mkubwa wa GSM mambo hayo yamewezekana. Lakini pia kupitia GSM klabu ya Young African naweza nikasema kwamba wamefikia asilimia kubwa ya mfumo wa kimabadiliko ya kiuendeshwaji wa timu. Sasa taarifa za kuondolewa kwa Rais Engineer Hersi Said kama rais wa klabu ya Young African, na ikiwa ni watu wachache, kundi la watu wachache, wengine wakiwaita wazee wanonko, kupeleka sakata hilo mahakamani kuwa hawautambui urais wa Engineer Hersi Said pamoja na viongozi wengine, hili ni swali la kufikirika, ni jambo la kufikirika sana. Na Edo Kumwembe yeye mwenyewe alisema hivi, sio mzaa, kuna kundi la watu wachache pale Jangwani limeshinda kesi ya kuhusu katiba ya Yanga na urais wa Hersi Said na viongozi wenzake. Kuanzia sasa ina maana Hersi Said hapaswi kuwa rais wa Yanga na wenzake hawapaswi kuwa viongozi wa Yanga. Swala kubwa ambalo limetikisa zaidi. Lakini pia tukajikita kutazama taarifa kwa undani zaidi, inasemwa vipi? Mahakama yaamuru Hersi aachie ngazi. Hii ni ishu ambayo inatokea katika mahakama. Baadhi ya mashabiki wa Simba wamefurahia. Mfano huyu Agi Simba Sports Club anaambia kwamba siwaingilii vita ya Panzi, ni furaha ya kunguru, lakini hao wazee wapimwe akili. Yeye mwenyewe anasema hivyo, huyo ni shabiki wa Simba, lakini anakuambia kwamba hao wazee wapimwe akili, kwamba wazee ambao walienda kumshtaki Hersi kwamba hawautambui urais wake pamoja na wenzake, na ikiwa sio sehemu ya katiba ya Yanga, kwamba wapimwe akili kulingana na maendeleo na ufadhili mkubwa ambao umewekwa na GSM pamoja na maendeleo yaliyoletwa na rais wa klabu ya Young African Engineer Hersi Said, anakuambia kwamba siwaingilii vita ya Panzi, ni furaha ya kunguru, lakini hao wazee wapimwe akili. Na hata mashabiki wa Simba wanashangaa kuona Yanga wanakuwaje na wazee ambao wanaweza kufanya jambo la aina hiyo. Lakini taarifa kamili kuhusiana na sakata hilo iko kama ifuatavyo. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imeamuru uongozi wa klabu ya Yanga Sports Club ukiongozwa na rais wa Yanga Engineer Hersi Said na wenzake kuachia ngazi na kuondoka kwenye klabu hiyo kwa kuwa katiba ya Yanga haitambui uwepo wao.
Imedaiwa kuwa uamuzi huu wa mahakama umekuja baada ya kundi la wazee wachache waliowahi kuwa wazee wa Yanga kipindi cha nyuma kushtaki mahakamani likidai uwepo wa uongozi wa sasa wa Yanga, Injinia Hersi Said na wenzake ni batili na haujafuata katiba ya klabu, kwamba hujafuata katiba ya klabu hiyo. Kutokana na wazee hao kushinda kesi hiyo katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, ina maana kuwa rais wa Yanga Engineer Hersi Said na viongozi wenzake wanatakiwa kuachia ngazi na kukabidhi ofisi kuanzia sasa. Engineer Hersi Said alianza kuiongoza klabu ya Yanga kama rais miaka miwili iliyopita baada ya kushinda nafasi hiyo ikiwa ni mgombea pekee Juni 2022 na kumfanya kuwa rais wa kwanza wa klabu ya Yanga Sports Club toka kuanza kwa mfumo mpya wa mabadiliko ambapo alitangazwa kuwa atakuwa madarakani mpaka miaka 400. Mpaka miaka 400, so hapo ni hadi mwaka 2026 kwa mujibu wa katiba ya klabu hiyo. Lakini wazee wamekuja na kukanusha kuwa hiyo sio kwa mujibu wa katiba, ni kinyume na katiba, na kwa sababu walichokuwa wanakipambania kisheria kiko sahihi, wameshinda kesi. So klabu ya Young African kwa sasa hawana rais, lakini Yanga leo wametangaza kuwa na mkutano na waandishi wa habari, nadhani kufafanua na kuelezea haya yote ambayo yanaendelea. Ni jambo ambalo linachafua taswira katika kipindi ambacho Yanga wanajiandaa na msimu wa 2024/25. Huenda hii ikawa ni moja ya jambo ambalo kama Yanga wasipolizima haraka inaweza ikawa cost. Tunafahamu bado usajili hawajamaliza. Yanga hadi sasa wana wachezaji 13 wa kigeni. Tunafahamu yes, wanabidi wamuondoe mchezaji mmoja angalau wamweke sehemu nyingine kwa mkopo, wabakize wachezaji 12. Yanga bado wanaweza kawa hawajamaliza hata usajili wa wachezaji wa ndani. Na ukija kutazama haya yote yanafanywa na nani? Yanafanywa na rais pamoja na GSM. Rais yeye ndiye anakuwa anajua ni wapi panahitajika hiki na hiki, huku akiwa anazungumza na benchi la ufundi. Kuna mishahara ya wachezaji, kocha, benchi la ufundi na mambo yote yanahitaji utulivu katika klabu. Tunafahamu maandalizi ya mwanzo wa msimu yanahitaji utulivu. Usisahau ratiba ya Yanga kwa msimu huu inaweza ikawa ni ngumu kidogo, kwa sababu wanaenda kushiriki michuano mingi. Kuna African Super League, kuna kombe la klabu bingwa barani Afrika, kuna ligi na makombe mengine. Wanahitaji kuendeleza pale walipoishia. Walifanya vizuri katika msimu wa 2023 2024. Sasa wanahitaji kufanya vizuri zaidi kuprove kwamba kwa sasa ni timu kubwa ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Kufanya hivyo na kuwa na mwendelezo mzuri sio rahisi. Ukitazama upande wa ligi ya mabingwa wako peke yao wao na Azam. Competition kubwa waliokuwa wakiipata upande wa wao na watani zao upande wa Simba itakuwa ni ndogo, kwa sababu Simba atakuwa shirikisho ambako huenda opponent anayokutana nao sio kama wale Yanga ambao anakutana nao kombe la klabu bingwa. So Yanga anahitaji kuprove kwamba yeye ni timu kubwa kwa kufanya vizuri zaidi. Sasa hawezi kufanya hivyo kama utulivu ndani ya klabu hamna. Tunafahamu moja ya jambo ambalo limewafanya Simba wanayumba katika msimu uliopita ni migogoro ya hapa na hapa. Amefukuzwa kocha, mara timu imeuzwa, mara hivi na vile, hivi na vile, mara mfadhili yeye mwenyewe ni kama yuko pembeni kidogo. Hayo ndio yanafanya Simba inafeli. Sasa upande wa Yanga ni kama ameanza mapema. Ngoja tuone Yanga watakuja kulizungumzia lipi katika sakata hili ambalo limeleta taswira mpya ya kisoka, lakini pia na klabu kwa ujumla. Swala hili la wazee wachache kudai kuwa kulingana na mujibu wa katiba ya Yanga hawautambui uongozi wa Hersi Said pamoja na wenzake. Swala hilo wewe unalizungumziaje na wazee hao au unawazungumziaje kwa upande wako? Unaweza kushare katika upande wa comment in the comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.